Ee Sayuni, jipike mavazi yako mazuri, ee Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi uondoke, uketi, ee Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni uliyefungwa. Bwana asifiwe sana. Baba, ni asante maana unastahili. Hii neno lako Bwana, nitumie, nitumie Bwana, nitumie nikanena kutoka kwako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana asifiwe sana. Amka, amka ukapate kunyakua nguo zako. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye ameokoka, lakini amelala katika njia moja ama nyingine. Huyu ni mtu ameokoka, lakini nguvu za Mungu zimepungua, na hakuna njia nyingine unaweza ukapokea nguvu mara tena usipoamka mara tena. Bwana asifiwe sana. Lazima uamke. No ukila mwanasa na mwituza. No ukila. No wikia vinya nthini wa mwiye. Biblia inasema na ikia vinya nthini wa mwiye. No ukila na kuikia vinya. Nikana vinya waku uke. Nikana withiwe na vinya no ukila. Ili uwe na nguvu, lazima uamke na kupokea nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtu hawezi kupokea nguvu asipoamka. Lazima kuwe na kuamka. Lazima kuwe na kujitia nguvu mara tena. Na lazima na ujisumbue. No within kasi. Winata.
Amen.
Wajua watu ambao wanavuna kule shambani. Yaani wacha nikwambie, mavuno yote yale, yawe ni hali ya kiroho ama ni hali ya shambani ama ni kitu kingine kile, lazima kuwe na kujisumbua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona mtu anaenda anajisumbua, anatengeneza shamba, anajisumbua, anapanda, anajisumbua, anakuja na analima. Mungu ananyesha tu mvua, lakini lazima ikusaidie kwa kujisumbua kwako. Ha? Mungu akinyesha mvua na iwe hujatayarisha shamba, haujaweka mbegu, haujafanya chochote, mvua itakuja tu na kusaidia wale ambao wameamka. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba tuamke ili tupokee nguvu. Kuna nguvu kwa ajili yako. Amka unyakue. Inaacha. Kuna nguvu kwa ajili yako. Amka na unyakue. Amka, amka, ikia vinya wako, vaa nguvu zako. Haleluya.
Amen.
Umewahi ona mtu amevaa nguo akiwa amelala? Hebu niambie, usilale tafadhali, niambie hicho. Kuna mtu anaweza vaa nguo akiwa amelala? Hebu jaribu siku moja uvae ukiwa umelala, itajikunja. Ha? Inawezekana kwa katika usingizi unachukua rinda unavaa ukiwa tu umelala. Lazima uamke na uvae. Biblia inasema ya kwamba amka, amka, uvae nguvu zako. Kuna nguvu uliweka mahali kwa sababu ya kulala. Amka, Kuna mavazi unatakiwa kuwa nayo na hauwezi kuyapata usipoamka. Kuna mavazi ya utukufu unapaswa kuwa nayo na haiwezi kuwa yako, hauwezi vaa usipoamka. Amka na uvae nguo yako ya utukufu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema amka na uvae nguvu zako. Amka na uvae nguo yako takatifu. Kwa hivyo kuna kuamka. Isaya 60 anasemaje?
Arise. Amka uangaze.
Amka uangaze, maana mwangaza wako umefika, na hauwezi pokea mwangaza wako usipoamka. Kuamka kunahitajika, mpendwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nundu kuma yu ala mate aiki na ala mate atheu matikalika nthini waku. Ivingũye ivangũle. Amen. Ivangũle kĩtoo ũkĩla na ũkĩkala kĩvĩlanĩ kyaku kya ũsumbĩ we Yerusalemu. Jipanguse mavumbi na uketi katika kiti chako cha ufalme. Haleluya.
Amen.
Wewe mteule wa Mungu, jipanguse mavumbi. Wakati ulilala ulipatwa na mavumbi, lakini Biblia inasema amka, uvae nguvu zako, amka, uvae mavazi yako, amka, ujipanguse mavumbi na ukalie kiti chako cha ufalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi kalia kiti hicho usipoamka. Leo ninataka kuhubiria mtu ambaye anakubali neno la Bwana linamwambia amka. Amka toka usingizini, amka toka katika shida, amka toka kulemewa, amka mahali ulinaso. Biblia inasema jitoe minyororo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jipanguse mavumbi na ukalie kiti chako cha ufalme. Amen.
Amen.
Ukila na ukikala kivĩlanĩ kyaku cha ũsumbĩ wa Yerusalemu. Ila sisi ila wobe kuma syũkingoni yaku. Eh? Kwa hivyo, hapa kuna vitu. Amka uvae nguvu zako. Amka uvae nguo yako ya utukufu. Amka jipanguse mavumbi. Amka ukaketi katika kiti chako cha ufalme. Amka na ujifungue
Amen.
minyororo ambayo imefungwa nayo shingoni.
Amen.
Kwa hiyo usipoamka, hali ya hatari kwako itatangaza.
Mm.
Maana umeishiwa na nguvu, hauna nguo ya utukufu, hauna mavumbi, hauna mamlaka yoyote ile, na tena umefungwa shingoni. Kuna maroho ya kukunyonga imekufunga. Kuna maroho inasema hautaona mbele, hautaenda mbali. Kwa hiyo inatakiwa uamke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amka na uvae nguvu. Amka uvae nguo. Amka ujipanguse mavumbi. Amka ukalie kiti cha ufalme. Amka ujifungue mnyororo ambayo imekufunga katika shingo. Amka! Kuna hatari usipoamka. Kuna hatari usipoamka. Mambo itakuendea mrama usipoamka. Mnanisikiza?
Mm.
Mambo itakuharibia, itakuharibikia. Wachawi watashinda usipoamka. Maadui watashinda usipoamka. Magonjwa itakumaliza usipoamka. Amka.
Ukiamka utakuwa na nguvu, ukiamka utakuwa na utukufu, ukiamka utakuwa safi, ukiamka utashinda, ukiamka utafunguliwa, ukiamka utafunguliwa. Lakini usipoamka, kuna mambo itakufunga, kuna minyororo itakufunga, na kuna mali ungetaka ufike na hautafika. Unanisikiza? Kuna mahali utatamani kufika na hautafika usipoamka. Lazima uamke. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema amka na ujifungue. Ila sisi yetu ni mbingi, ila sisi yetu ila wewe unasukingoni yaku we mwitu mutabe wa Sayoni. Kuna vitu nyingi, kuna vitu nyingi zimekufunga, si kitu kimoja, vitu nyingi. Unaweza kuwa umefungwa na minyororo, umefungwa na kamba, umefungwa na nyuzi, umefungwa na hiki na kile. Amka na ujifungue.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiki kimekufunga, usiende mahali fulani. Hiki kimekufunga, usifanye jambo fulani. Hiki kimekufunga, usiwashe jambo fulani. Hiki kimekufunga, usitende hiki na kile. Amka na ujifungue vitu nyingi ambazo zimekufunga katika Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo siri yote ni kuamka.
Amen. Amen.
Siri ni kuamka. Isaya 60 anatuambia amka na uangaze, maana mwangaza wako umefika, na watu watakuja katika kona waanze katika mwangaza wako. Haleluya.
Amen.
Siri ya mteule ni kuamka. Kuamka wakati unafaa na wakati hufai, unaamka. Inua mikono yako, tuanze kuabudu, na kutoka pale tunaelekea kumaliza. Ninaamini ya kwamba utaamka. Mimi nitaamka na wewe utaamka. Oh, haleluya. Baba, Baba, Baba. Nimekuja Baba, nimekuja Baba, nimekuja hapa, nimo hapa kwako. Nimekuja Baba, nimekuja Baba, nimekuja Baba, nimo hapa kwako. Nimekuja Baba, nimekuja Baba, nimekuja Baba, nimo hapa kwako. Nimekuja Baba, nimekuja Baba, nimekuja Baba, nime hapa kwako. Oh, nimekuja Baba, nimekuja Baba, nimekuja Baba, niko hapa kwako. Nimekuja, nimekuja Baba, nimekuja Baba, nimo hapa kwako. Nenoka, ninoka, nenoka, ninoka, nenoka, ninoka, ndio kwako. Nenoka, ninoka, nenoka, ninoka, nenoka, ninoka, ndio kwako.